Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea njia rahisi ya kupata passport, yani hati ya kusafiria. Kwanza kabla ya yote, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Nakwenda kukuletea hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa hiyo nisikiliza kwa makini. Njia rahisi ya kupata passport kwa njia ya online, yaani unakata online. Nisikilize hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Hatua ya kwanza, ingia katika tovuti inayoitwa Idara, kisha bonyeza www.immigration.go.tz, www.immigration.go.tz. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, andika katika kitufe cha service, yaani kuna sehemu imeandikwa service, bonyeza hapo. Hatua ya tatu, chagua passport application form, passport application form. Hatua ya nne, chagua ombi jipya, yaani zimeandikwa hivyo hivyo, chagua ombi jipya. Hatua ya tano, omba kupitia ubalozini, omba kupitia ubalozini. Hatua ya sita, jaza taarifa zako zote kamili, yaani kikamilifu. Unajaza taarifa zako zote kikamilifu, usikosee jina hata moja. Hatua inayofuata ya saba, utaratibu wa malipo yaani inafuata utaratibu wa malipo kama Tigo Pesa au M-Pesa. Ujaze kwa makini, kisha weka namba ya kampuni 888999. Weka namba ya kampuni 888999. Kisha ingiza kumbukumbu namba inayoanzia na 99109, 99109. Ingiza kiasi kitakachokuelekeza hapo. Kama ni kiasi fulani unabonyeza, unaweka. Hakikisha simu yako ina hela M-Pesa au Airtel Money. Utapata ujumbe mfupi, kisha andika namba ya siri, hakiki maombi. Utapata message kwa mfano wa namba 15200. Yaani message itakuja kwa mfano wa hiyo namba 15200, 1500, 15200. Kama muamala umekamilika, message itakuja kwa njia hiyo. Na hapo utapata fomu ya maombi, utawakilisha katika ofisi ya uhamiaji makao makuu Tanzania au Zanzibar. Nafikiri umenielewa. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.